Habari za saizi wapenzi watazamaji wetu kabisa wa chaneli yetu pendwa kabisa ya Gari Kiganjani. Bado ni mwendelezo wa kliniki ya gari yako. Kwanza kabisa usisahau kusubscribe, kwani ni kitu kimoja cha msingi sana ambacho kitakusaidia na kukuwezesha wewe kuwa mdau wetu mkubwa kabisa ambaye utaweza kupata video tofauti na video mbalimbali ambazo zinatoa elimu kuhusu gari yako. Lakini usisahau pia tunahusika na kuuza magari, tufollow katika Instagram kama Gari Kiganjani. Leo nimekuja nikitaka kukuelezea kuhusu kitu kingine kipya kabisa ambacho ni matumaini yangu kwamba ulikuwa ukifahamu, na hata kama ulikuwa unakifahamu ulikuwa ukijui kwa undani zaidi. Leo nakuja nikitaka kukuelekeza kuhusu intake mainfold. Kwanza unatakiwa utambue kwamba intake mainfold ni kitu gani katika gari yako, kinafanya kazi gani, kina majukumu gani na mambo kama hayo. Sasa leo nimekuletea majibu ya maswali yaliyokuwa yanakusumbua. Intake mainfold kwamba tunaambiwa ni kifaa ambacho kinapokea hewa kutoka kwenye air cleaner na kuitawanya kwenye valve kwa kusudi la kuzalisha nishati katika engine ya gari yako. Intake manifold inapokea hewa safi kabisa, ikiwa ina maana kwamba valve inayohusika katika kupokea hewa hii ni inlet valve. Ukitaka kutambua kuhusu inlet valve, fuatilia video ambayo inaelezea utofauti uliopo katika valve. Kwa hiyo nikitaka kukuelekeza kuhusu valve, utatembelea katika video hiyo hapo, video ambayo inaelezea kuhusu valve. Kwa valve hiyo ya inlet valve ndio inayohusika katika kupokea hewa hiyo safi ambayo inatoka katika intake mainfold. Ni matumaini yangu kabisa umeweza kuenjoy kabisa na somo langu la leo na umeweza kulitambua na umeweza kupata kitu kipya kabisa ambacho ulikuwa haukifahamu. Usisahau kucomment, kulike pamoja na kushare. Kitu cha muhimu kabisa ni kusubscribe ili uweze kuwa mdau wetu mkubwa kabisa wa kupata video zetu na matoleo ambayo tunazidi kuyatoa kila kunapo kucha. Usisahau kama Gari Kiganjani ni nuru, ni mwanga inayokuangazia popote unapokuwa katika gari yako. Asante.